Writers, wale ambao ama translators, wale ambao wali translate. Hallelujah.
Kama mfano hata vile tunafundisha,
Mm. Mm.
we are not just perfect.
Exactly.
Hata wewe uliyekaa hapo unaweza ukamkosoa yule ambaye anakufundisha, maana hata yeye anaweza akakosea mahali.
Yes. That's why tunapeananga room.
So the same same na wafasiri hawa
Yeah. That's why tunapeananga room.
ndio ya
Unaweza ukakuwa na kitu, unaweza changia, unaweza comment, unaweza weka ikuwe sawa na vitu kama hizo. So nabadilisha maneno ya waliofasiri kutoka kwa lugha ya asili kukuletea wewe. Hiyo ndio najaribu kubadilisha. Si neno, si ndio? I'm just trying to change those words of translators. Maana wali tafsiri wao kwa Kigiriki kukuletea wewe Mswahili ama Mzungu.
Hata wafasiri wote hawakuwa ati wanaelewa mambo ya fundisho la kweli, si wote tu.
Exactly. Kwa sababu tunasema translations ama fasiri za Biblia ni interpretations. Translations za Biblia ama fasiri za Biblia ni interpretation. So ni maana waliopata wao wakakuandikia. Unajua by the si kwamba walikuwa kuna zingine ziko na dibaji. Ukienda usome Biblia zingine za dibaji walisema walikuwa na fikiria fikiria, wakafikiria wanaweka nini, wanafikiria vile walielewa.
Vile walielewa. Hata ukiangalia, tunaona zingine ziko na heads.
Wao ni kile tu walielewa. Yes.
Ukiangalia ile headline wamekuwekea na ukuja kuangalia muktadha unaweza kuta hawaziingiani kabisa.
Exactly. Maana ni kitu ambacho walifikiria fikiria wakaonelea iko sawa wakakuwekea wewe wakakuletea. Alafu wewe unataka wakaleta kwa lugha yako.
Na ndio sababu kuna wale wahubiri wale wanaenda na zile heading za Biblia.
Mm-hmm.
Naambia leo somo ni hili.
Ndio hiyo sasa. So by that, so if they messed its meaning by makosa, yani in any chance, by any chance wali mess the meaning of a certain word, you are in trouble.
Yes.
If kama utarudi kwa asili, you are in trouble. Tukubaliane. So you are in trouble. Hallelujah. Usiposoma kwenye muktadha wa neno husika na kwa makini na polepole, utajua hujui. Utaropoka yako yote. Unaona ukienda tu usome, yani kama unakimbizwa. Wewe unaona mtu ako kwa mbio. Ukienda tu usome unakimbia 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 unakimbia. Bila kuzingatia muktadha na kusoma polepole na kwa makini, utajua hujui. Hapo ndio utakuja uropoko kila kitu. Utaropokwa, utatapika everything. Yaani hata utakuwa utajiaibisha. Basi wewe unajua siku moja tunaweza alika mtu hapa. Anyway, kuna mtu aliniuliza. Hiyo tutasema kamera ikiendelea, lakini nitaongea baada ya kamera kidogo tu dakika mbili. Alafu ndio nikujibu. Na niwajibu wote ambao kuna maswali kama hiyo. So, usisahau wafasiri wa Biblia sio wote wameokoka ama walikuwa wameokoka. Hiyo ndio kitu unafaa ujue. Wafasiri wote wa Biblia wale ambao walifasiri, those interpreted the Bible, sio wote walikuwa wameokoka. That's something to note. Na walikuwa sio wote wameokoka na sio wote wako na roho. Meaning hawakuwa na roho wa Mungu. So ni kitu ambacho unafaa kujua. So wengine ni wasomi tu, maprofessors, maprofessionals, wataalamu wa language. Hallelujah. Walikuwa tu wataalamu. Walikuwa professors of the, walikuwa linguistics. So wakafasiri hizi lugha, wakaleta maana, wakaleta fasiri ya lugha zetu. Hallelujah. Hawakuwa wameokoka. Zaidi sana hata hawakuwa na roho wa Mungu. So ni watu tu wasomi, wasomi. Yes.
Kuna mwalimu mmoja wa neno nilikuwa nasikiliza, anasema kwamba kwa utafiti wake wa kujifundisha mambo ya kihistoria na tamaduni za watu wa kale, okay, za Wayahudi na watu wa mambo inahusu Biblia, okay, amegundua kwamba walimu wengi wa wale ambao wameokoka na wako na roho as in, okay, ndio kuna wale wanajitahidi, lakini okay, kwa research yake na kwa wale wenye amekutana na wao, so anasema like majority yani hawayuko accurate kabisa na details zao haziyuko like complete.
Mm. Mm.
Yeah, so anasema like hizi taarifa ama hii elimu iko na wale ambao hawajaokoka. Anasema like kuna wale ambao wako na details za kutosha na wako na, yani wako na maelezo ya kutosha. Unapata like ni kama hao ndio wako na access na wako na hiyo elimu ya huko upande wa nyuma na hiyo mambo yote.
Yeah.
So unapata okay, wanaweza Wakati wanafundisha ama wakati wanaelezea kuhusu tamaduni na historia, wanaweza kuwa na hitimisho. Kuna mwisho wao ambao watakuwa nao, sababu majority pia ni watu ambao hawaamini katika Ukristo.
Exactly.
So unapata mwisho wake haamini ndani ya Kristo ama haamini ndani ya Mungu, lakini ile background yake ya historia na background yake kuhusu tamaduni ya watu inaweza kusaidia wewe katika kufundisha theolojia yako kupoint watu kwa Kristo.
That is
So wakati unaweza jifundisha tafsiri, tamaduni na historia kutoka kwa hawa watu, lakini unafaa ukuwe mwangalifu, usikuwe na hitimisho kama yao.
exactly.
Yeah.
Usiconclude na kile ambacho ameconclude nacho. Go beyond that. That's why tunafanya hicho. Maana unakuta hao ni watu ambao kuna watu wataalamu, very professionals wa mambo ya lugha. So walielewa Kiebrania na Kigiriki, alafu wakakuwa professional ndio wakaweza kutafsiri. Wakatuletea sasa kwa lugha zetu. Hallelujah. Wakatuletea kwa hizi lugha zetu. Pole. So usifikiri kila kitu ndani hapo ama chenye kiko hapo, provided kiliandikwa kiko sawa. Usifikirie hivyo ati everything kwa sababu ilitafsiriwa ama kwa sababu ni Biblia, iko ndani ya Biblia, si kwamba iko sawa kila kitu. Usifikirie hivyo, utakuwa na akili ambayo haiko sawa vizuri. So provided kiliandikwa si kwamba kiko sawa, ati usipunguze wala kuongeza maneno ya Biblia. Sasa wewe utakusikia mtu mfano kile ambacho nimesema, umesikia anasema kama anabadilisha. I'm not changing anything. Usifikirie kila kitu ambacho kiliandikwa pale kiko sawa. Hallelujah.
Sijui kama naweza sema hii. Ukiangalia Biblia ya asili iko na maneno machache kuliko Biblia ya Kizungu na ya Kiswahili. So kama mtu atashikilia usiongeze ama usipunguze, tayari Biblia yenye ako nayo leo
Imeongezwa na imepunguzwa pale.
maneno ni mingi zaidi kuliko sijui nisikie maneno ya sikumbuki idadi, basi tuko nazo zinatofautiana, hata ya Kizungu na ya Kiswahili idadi ya maneno yanatofautiana.
Yes.
So kuna ile imeongeza, kuna ile imepunguza.
So andika hivi nikimalizia, then niseme kenye nilikuwa nataka kusema. Na hatupunguzi wala kuongeza maneno ya kitabu hichi. Kitabu hichi ni kitu ni kigani? Ni Biblia. Sawa? Napozungumzia kitabu, nazungumzia kwa muktadha ni kitabu. So hatupunguzi wala kuongeza maneno ya kitabu hichi, bali tunapunguza ama tunaongeza ama kuongeza ufasiri wa kitabu chenyewe, kwa sababu sorry, naenda haraka. Na hatupunguzi, yani nasema kwamba hatupunguzi wala kuongeza maneno ya kitabu hichi, bali tunapunguza au kuongeza ufasiri wa kitabu chenyewe. Kwa nini tunafanya hivyo? Ufasiri wa kitabu chenyewe. Kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu katika ufasiri wameongeza na kupunguza maneno mengine ili habari ikufikie vizuri, kwa sababu walikosa neno la kuweka moja kwa moja, walikosa maneno mengine ya kuweka moja kwa moja. Mfano, unaona ukienda kwa Kizungu kuna neno huwezi weka moja kwa moja na Kiswahili unapotafsiri. Si uende enda kwa Kizungu, alafu useme neno kwa Kizungu, alafu utake kuleta direct kwa Kizungu, kwa Kiswahili. Unajua itakuwa very very tofauti, very different. So hao watu walifanya hivi. So hata hao waliongeza. Kile tunafanya zaidi, tunaangalia zaidi fasiri yao. Alafu tunaangalia kwa sababu walikosa, waliongeza maneno na ili habari itufikie vizuri, kwa sababu walikosa neno la moja kwa moja kuweka mahali husika. Hallelujah. Kuna mahali kwingi walikosa neno la moja kwa moja. Walikosa neno la moja kwa moja. Hallelujah.
Hata mtu anaweza soma kipaji kwa Biblia yake, aenda asome polepole.
Yes.
Anakuwa amekuelezea elezea kwamba wanasema hata kazi yenyewe ilikuwa ngumu sana, haikuwa rahisi.
Wameelezea maneno kadhaa. Haikuwa rahisi. Kazi haikuwa rahisi. Wewe hiyo kazi haikuwa rahisi. Lakini kitu cha kwanza tutaendelea. Tuone si kwamba walikosea, hawakufanya makosa. Walikusaidia ndio kuelewa, si ndio? Walikusaidia ndio uelewe. Haikuwa kazi rahisi. So these people walikuwa professionals. Hallelujah.
Kuna mahali anasema hapana, hapana puti, wasomaji wengine wataona ya kwamba kuna makeusi ambayo kwanza hawatayapenda.
Kuna mageuzi. Meaning kuna namna ambavyo waligeuza geuza. Anasema hapana budi. Kuna mageuzi ambayo wengi hawatapenda.
Na anasema hili ni lazima kwa Wakristo wa kila mahali Ambao wamezoea vitabu vyao vya zamani.
Ni kawaida. Wale ambao wamezoea vitabu vyao vya sasa,
Maana hapa mbele anasema hii, akianza anasema hii ndio tafsiri mpya ya neno la Mungu katika lugha ya Kiswahili. Tafsiri mpya. So ukilinganisha na tafsiri ya zamani utakuta kuna makeusi hapo ya.
Tafsiri mpya ni tofauti na mpya. Kuna namna ambavyo haziingiani. So unaposema tunapunguza, sio tunafanya, ni kwa sababu uko na hiyo ya zamani na kuna ya mpya pia. Yes.
Kitu kingine pia tukiangalia, like there is a Bible verse yenye tulitumia last Sunday wakati mchungaji alikuwa anafundisha John 15, mahali inasema ya kwamba na tawi lisilozaa tunda. Ukisoma Biblia inasema linaondolewa.
Good.
Ukienda Kigiriki inasema yastahili kushikwa iinuliwe.
Yaani hata ishikiwe.
Ina maana tofauti kabisa ukichukua ile.
Sasa unaona wao wa Kiswahili, alafu kuna Biblia zingine, sikumbuki ni Biblia gani, hiyo imeandika vizuri kwamba linainuliwa. Na hii ya King James na Swahili Union Versions tunaona hiyo naye inasema liondolewe. Sasa kama hutakuwa na maneno ya asili, wewe utasema mtu akikosea kanisani ameanguka, motoni anaingia.
Anafaa ondolewe. Na ndio sababu makanisa mengi ukikosea,
Watumie hiyo.
mam pale anaweza kuwa shahidi. Karibu sana mam, my mother in law ako pale. Anaweza kuwa na ushuhuda. Hizi kanisa za ushago ushago hizi ziko na vituko. Upatikane club ukiwa unapita, hata kama mfano kama hizi kuna games, kuna sports, enda uangalie DStv kwa club. Alafu mtu akuone umekuwa club, kesho kama utasimamisha uniulize. Huko hakutakangi mchezo, so wanaondoa. Ama nitumie hiyo kitabu, wanaondoa. Wala wanaelekea pale. Wanaondoa. Kwa hiyo kuondoa kwao ni kuondoa bila leo inalia. Hallelujah. So by the way, watu walikuwa ni watu ambao watu professionals. So ukitaka kujua mambo mengi, unaenda kwa professionals. Kuna kitu ambacho alikuwa anazungumza. In fact, ukijua, unajua Kenya sio Mungu aliweka hapa. Sio Mungu ali design Kenya. Ni watu wali design Kenya. Ni watu, unaona hizi taifa zote sio Mungu alidesign. Ni watu wakaamua tutakuwa na nchi inaitwa fulani, tutakuwa na continent, tutakuwa na everything. The people. Go and study the history. You will see what I'm saying. But I'm very serious. It is not God who decides the countries of all nations. It is the people who sat down together and decide to have a certain country or nation. Na wanaita na wanakuwa na mipangilio yao. Hiyo si mambo ya leo ya kuongea. Unaweza sima hapo kwa sima TV sasa tumemaliza. Niseme kwamba Kristo amekubariki sana. Asante kwa muda wako. Kama kuna swali mahali ambapo nataka clarification.